Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi, na moja kwa moja hivi sasa tunakwenda hadi katika makao makuu ya chama cha Third Way Alliance. Naarifiwa kwamba kiongozi wao ambaye ni Daktari Ekuru Aukot hivi sasa anahutubia vyombo vya habari kuhusiana na kupanda kwa ile gharama ya maisha ambayo imetokamana sana na ule ushuru wa ziada wa asilimia 16 kwa bidhaa za mafuta. Hebu tumsikize.
We wish to highlight in relating to this cost of living is it is payback time for poor voting decisions. And this relates to our blame on the Kenyan electorate. You see, as much as we sympathize with Kenyans on the escalating cost of living, we wish to remind Kenyans that a majority of our voters are responsible for the current crisis. Our Mtu Wetu culture blinds us from discussing issues that affect us soberly. The failure by Kenyans to interrogate issues objectively has made it easy for inept management and public decision making. The current political leadership is one big political conmanship in this country. Kenyans do not have to wait until 2022 to replace the current leadership. Kenya needs a revolution now more than ever. Our destiny is in our hands. We must save ourselves from this bad leadership before we are auctioned to such countries as China. If one were to consider, for example, the national debt alone, where an already poorer Kenyan and even a pregnancy owes somebody out there 120,000 Kenya shillings. If you calculate the national debt, each one of us standing here in the villages, in our cities, in our communities, even a pregnant woman, that child that is unborn, owes somebody 120,000 Kenya shillings. That's the national debt. You can imagine the impact of that on the cost of living. We can only get out of this hole when we act rationally and elect a responsive government and leadership altogether. Thank you very much. That's the end of our statement. We will take a few questions if you have any or clarification. Kama hamna swali, labda nitamuuliza katibu mkuu wa chama kama mnataka kwa Kiswahili, ajaribu kusummarize kwa Kiswahili. Ni sawa ma?
Okay.
Kango. You are the Swahili speaker. I think what to do, let me give you this.
Okay. Okay.
Manager No.
Haya. Sawa.
Just do summary.
Okay. Asante sana party leader na wanahabari. Sisi kwa kifupi tunasema kwamba mambo ya kupiga ushuru mafuta ni mambo ambayo Wakenya wamejitakia. Ukiangalia jinsi watu walivyopiga kura wakati mwaka uliopita, kuna wale ambao walisema tialala, wengine wakasema tibim, na wale wengine wakasema tano tena. Sasa sisi tunasema wakati huu mlichagua viongozi ambao mlidhani watawasaidia, hasa wale ambao wanakaa katika bunge. Mwaka wa 2013 walipoahirisha shida hii, walijua kwamba shida itajitokeza tena, na sisi tukasema katika petition yetu ambayo tulipeleka kule bungeni, tukasema hatutaki iahirishwe tena, lazima wabunge warekebishe, wasahihishe, amendment sio postponement. Jambo la pili, tumeorodheshea jinsi ufisadi umefanyika nchi hii kuanzia mwaka wa hizo za mwisho za awali hadi sasa. Lakini kwa kifupi tu, ukiangalia mwaka huu peke yake, zile habari ambazo zilitolewa kuhusu ufujaji wa pesa za umma, tukasema kwamba ukiangalia NCPB, ukiangalia tree planting Ruaraka, ukiangalia KPLC, zote ukiorodhesha hizo nane peke yake kuu ni bilioni 36. Rotich anapopiga ushuru petroleum anatarajia kupata shilingi bilioni 72. Lakini tayari kwa sasa hizi ni zile kuu, tayari tumepoteza bilioni 36. Sasa sisi swali tunauliza kama chama, mbona serikali ya Kenya isifanye ile mpango ya kupigana na vita dhidi ya ufisadi ili waokoe pesa badala ya kupiga watu ushuru kutumia bidhaa za mafuta? Na Wakenya wamejua kwamba saa hizi ukienda Kibera wanatumia mafuta kerosene kupika.
Wakenya wanatumia petroleum kwa magari kusafiri. Ndege ile ya kusafiri angani wanatumia fuel jet, yote imepigwa ushuru. Inamaanisha bidhaa ya kila kitu itapanda na Wakenya watateseka hata zaidi. Na party leader akasema pia zile bidhaa ambazo za kutumia kila pahali ambazo wametoa kutoka kwa zero rated wakapeleka VAT exempt, inamaanisha unahairisha hiyo ushuru kwa mnunuzi ambaye ataathirika zaidi. Kwa hivyo serikali ya Kenya inaathirisha maisha ya Wakenya wenyewe kupitia bunge, kwa sababu wale ndio wanatunga sheria. Saa hizi wanapiga kelele, watu wanangojea Mheshimiwa Rais akuje arekebishe. Arekebishe nini? Na hao ndio waliharibu. Watengeneze kile ambacho waliharibu. Nikimalizia, sisi tumesema serikali ya Kenya lazima pia watumie fedha kwa njia ya busara, kwa sababu tumeona serikali inatumia pesa holela holela. Ikiwa kuna pesa ambazo zimetengwa, kuna wakati wengine wale walisema wametenga, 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 walijua hizo pesa ziko. Saa hizi mbona Wakenya wanapigwa ushuru kupitia petroli ili walipe madeni? Unaona? Kwa nini? Na walisema wametenga hapo awali. Ikiwa walitenga basi, ukiwa umetenga kitu unaitoa, unaitumia. Hawajafanya hivyo, wanapiga Wakenya ushuru. Sisi tumekataa na tunarudia, wabunge, petition tumepeleka. Tafadhali mjadili hiyo petition, kuna suluhisho jinsi party leader alivyosema, suluhisho iko hapo. Kutumia pesa kwa njia ya busara ni mojawapo ya hizo suluhisho. Tuachane na kuangaisha Wakenya kupitia VAT levy kwa petroleum. Haitawezekana. Na sisi tumesema hata ikiwezekana Wakenya wanaweza lipa ushuru ya 3% jinsi tulivyoahidi wakati tulipopiga kampeni. Mbona isiwezekane? Na kuna miradi mingi ambazo zinaweza kufanyiwa kupata pesa za Kenya. Hiyo ndio swali peke yake. Asanteni.
Let me just to emphasize, like we analyze, and you'll see from our documents that even when Rotich eventually, and there is a youth leader here who will talk, also give a perspective from the young people of this country who are concerned. Even assuming Rotich collects the 71 billion that he wants to collect, let me tell you why that money will not benefit the ordinary Kenyan. Already, there are two constitutional offices that we have opposed. Actually, there are three. The first unconstitutional office created by President Uhuru this year, who will take a bulk of that money, is the Chief Administrative Secretaries. They were created illegally against the Constitution. They have a huge budget to expend. So the 71 billion that Rotich will collect, assuming this will go through, will go into funding the activities of that unconstitutional and illegal office called Chief Administrative Secretary. The second one is the Building Bridges Task Force. Kenya does not need the Building Bridges Task Force to spend more money that we do not even have. You've seen already from their own request, they have requested 300 million by end of June. So even if this money is collected, it will not benefit the ordinary Kenyan. It will go to funding the lavish lifestyle of these individuals and task forces. Number three is the parallel government that national government is running at the county level. They used to be called provincial administration. We now know them as county commissioners, county commanders. Those people are unnecessary cost to the taxpayer because the county governments can run affairs in the counties. They have got chief executive officers, they have got county assembly, they have got members of the county assembly. Those are the people who can run affairs. And the constitution has given how the national government and the county government can collaborate. So you don't need to create another layer of government called county commissioners and county commanders. So whatever money Kenyans think will be collected from this VAT is actually meant to benefit a tiny minority. Lastly, that money will also go to fund the 12 billion that current parliamentarians added on top of their budget. Remember, they gave themselves 36.8 billion. Previously, it was less than 12 billion. All that money will go to funding the extra budget of National Assembly. So there is nothing, this VAT, 16% VAT on petroleum products, LPG and all that will benefit the ordinary Kenyan. It is actually money meant to make them more poorer, because right now, as you know, even the price of sukuma wiki Or price of nyanya, kitunguu. Because to get nyanya, kitunguu from the farms to Marikiti or wherever, it uses petroleum. So that money is actually meant, collection of VAT is meant to benefit the rich of this country. Now, lastly, the last speaker for this is the youth leader of Third Way Alliance, who has a perspective on young people, the impact this will have on young people. Appeal.
Shortly, to add on what the party.
Mtazamaji, huo ni uongozi wa chama cha Third Way Alliance ukiongozwa na kiongozi wake ambaye ni Daktari Ekuru Aukot hapo wakitoa kauli zao kuhusiana na homa ya jiji iliyoko hivi sasa ambayo ni ushuru wa ziada wa asilimia 16 kwa bidhaa zinazotokamana na mafuta. Bila shaka naendelea kuambukiza Wakenya kutokana na gharama ya juu ya maisha ambayo inaendelea, kando na changamoto ambazo zinazokuja nazo kutokamana na vile hali ilivyo hivi sasa. Hata hivyo, licha ya hayo, tumezungumza mengi tu kuhusiana na ushuru ule wa asilimia 16, ushuru wa ziada yani. Kuna mazungumzo ambayo yanaendelea hivi sasa ili kuhakikisha ni vipi Wakenya wanaweza kunasuliwa kutokamana na tatizo hili lilikoko hivi sasa la gharama ya maisha ambayo inaendelea kupanda. Alafu vile vile kwa upande mwingine unakuta Wakenya wanaendelea kupoteza mida yao katika vituo vya kujazia mafuta ambao wanafuata bidhaa hii ambayo kwa sasa imekuwa adimu, lakini tuna imani kwamba hali hiyo inaweza kudhibitiwa wakati wowote kuanzia hivi sasa, hasa baada ya mafuta kuanza kutolewa ili kufikishwa katika vituo hivyo na kuweza kupatikana, ingawa bado tutakuwa tunapambana na bei ile ile kwa sasa. Tutaendelea kukuarifu na taarifa zaidi katika taarifa zetu bila shaka kuhusiana na mada hii ya asilimia 16 ya ushuru wa ziada. Tukiendelea na taarifa zaidi, mtazamaji, ni kwamba wenyeji katika eneo la Bisili katika kaunti ya Kajiado wanatoa wito kwa shirika la wanyamapori nchini KWS kuwadhibiti fisi ambao wamekuwa kero katika sehemu hiyo. Kulingana na wenyeji hao, fisi wamekuwa wakiwala mifugo wao takriban kila siku. Kisa cha hivi punde ni cha Bi Everliyne Naipanoi ambaye anaendelea kupokea matibabu baada ya kung'atwa na fisi siku 4 zilizopita alipokuwa akiokoa mifugo wake ambao walikuwa wanavamiwa na genge la mafisi.
Area hii ya upande ya Bisili kumekuwa na shida nyingi sana kwa sababu ya wanyama. Tumekuwa tukisumbuliwa na ndovu, hakuna kitu tunaweza fanya kwa sababu ya hiyo mandovu, na hata fisi zimekuwa nyingi sana, ni kama hata tunashindwa hata kama ni kumwagwa usinimwagwa, maana ni nyingi sana, na zimekuwa zikitusumbua mpaka zimekula mifugo. Kama juzi ilikula mbuzi zangu 30 ikamaliza yote, na tena sasa wakati imekuja kuvamia watoto wangu, imeumiza msichana wangu, ndio huyu hapa nyuma, na anaendelea na matibabu, na ile hata mashindano anatibiwa naye ni mashindano iko na bei kali sana, kwa sababu anasema fisi iko na sumu mbaya sana.
Fisi ikakuja, naiona ikinikujia. So ilipokuja ikani attack, tukasukumana naye sana, ikawa inataka kunirukia kwa shingo, nikaiblock na mkono, ikapata mkono.
Naam, changamoto hizo za kupambana na genge la fisi ambao kama wanavyodai wanakuwa wanavamia maboma yao na kula mifugo wao. Watu wawili wamefariki na wengine 10 kujeruhiwa kwenye ajali ya barabarani iliyotokea katika sehemu ya Timau, barabara ya Nanyuki kuelekea Meru. Ajali hiyo ilihusisha matatu na gari la binafsi ambalo watu waliokuwepo wakisafiri kumradhi walifariki papo hapo. Kulingana na walioshuhudia, dereva wa gari dogo alikosa kulidhibiti na kupoteza mwelekeo alipokuwa akijaribu kulipita gari katika sehemu ambayo barabara ilikuwa imepinda na kugongwa moja kwa moja na gari hilo. Waliojeruhiwa walipelekwa katika hospitali ya Level 5 huko Meru, huku waliofariki wakipelekwa katika hifadhi ya maiti.
Sasa ule akiovertake alikuwa akitoka pande hii na pande. Gari dogo ilikuwa ikiovertake, lakini ingine ilikuwa imetoka upande wa Nanyuki na hiyo dogo ilikuwa ikitoka upande wa Meru. Enyewe ilikuwa na abiria mbili, lakini sijui kama ni abiria mmoja ni dereva, huyo mwingine si dereva, lakini wote wameaga tayari. Wale wengine wa Nissan hata wao wameumia, lakini sijui kama kuna mtu amekufa.
Lakini yaonekana kuna damu inaonekana kwa hiyo gari, ni kuonyesha kuna watu wameumia hapo.
At the point of the accident, the personal car was trying to overtake another vehicle. So it seems that he miscalculated the distance, and also the road being narrow, he veered off the road, and as a result, the two occupants who were in the personal car perished.
Wadau katika sekta ya utalii huko Malindi, kaunti ya Kilifi, wamezindua tamasha za mapishi na chakula ama vyakula, tamasha zinazolenga kuboresha ama kuongeza ubora wa vyakula katika eneo hilo ili kuwavutia watalii wa ndani na hata wale wa kutoka sehemu za nje. Tamasha hizo zimepewa jina la Malindi Masala Cooking Competition na zimeandaliwa na Barefoot Beach. Maduka ya jumla, mahoteli na wadau wa utalii ndio washiriki wakuu.
It's tasting.
Kati ya washiriki 7 ambao walioshiriki awamu iliyokamilika, hoteli ya Dream of Africa iliibuka na ushindi.
Welcome. So when you smell food.
Oh, what are we doing wrong? Why is he looking so relaxed and I'm sweating like a bloody hole in the bloody shirt? All right. Put it on the grass. Yeah. Put some.
Yeah, I swear, where
We're coming to Driftwood on Thursday night, is it?
How are you? Welcome. So when you smell food.
How many are here? Did you? I thought I noticed a slight twang there, man.
It's tasting.
Malindi Masala came about by the fact that we would like to open up Malindi to everybody, local tourism, international tourism, whoever comes to Malindi. I think it's extremely important that Malindi gets back on its feet again.
We have this incredible occasion called Masala Malindi, where we try and get as many people together to come and cook curry. Today it's about curry, and we do this every month now. And we've started from up at Barefoot Beach Camp, up in near Sheyshali, on the north coast of the Sabaki. And now we're suddenly coming down towards Malindi.
Zaidi ya vijana 180 kutoka sehemu tofauti kaunti ya Taita Taveta wamefuzu katika kozi mbalimbali ambazo zinajumuisha ususi, uashi miongoni mwa mambo mengine. Akizungumza katika hafla hiyo ambayo iliyofanywa huko Voi, gavana Taita Taveta Granton Samboja.
Over this weekend, we have a capacity building training that also involves some managers from this county, some instructors from this county, so that they come and see how we do it. Bwana Governor, our training contract with these young people does not end at graduation. We ensure we link them to opportunities.
This September, kuanzia Taveta, Wundanyi, Mwatate na Voi, vijana wote watapata opportunity ya kuja kwa function ambayo itakuwa imeandaliwa ya kuja kupresent your best innovation idea yenye uko nayo, lakini chenye unakosa ni biashara ya kuanzisha innovation hiyo ambayo uko nayo.
Na hatimaye madaktari wa kaunti ya Laikipia wametishia kugoma kufuatia kile ambacho wamekitaja kama kudhulumiwa na usimamizi wa kaunti kwa kunyima siku zao za likizo kwa ajili ya masomo ya juu. Kupitia kwa muungano wa madaktari KMPDU, katibu mkuu wa eneo hilo David Atela, daktari amesema kwamba madaktari hao walikashifu kaunti ya Laikipia kwa kuwalazimisha madaktari kujiuzulu iwapo wangependa kupata fursa ya kuendelea na masomo yao. Vilevile Atela aliongezea kuwa tayari madaktari 14 walikuwa wameomba ruhusa ya masomo, lakini ni mmoja peke yake ambaye alipewa nafasi hiyo ya kwenda nchini huko nje kusoma, wakizitaja kuwa nafasi muhimu katika kukuza taaluma yao.
Part of the human resource, it has been seriously neglected. Particularly, we want to focus on the county of Laikipia, in which there's been shortage of doctors, and we appreciate that the county has employed 22 doctors recently. And then secondly, we have this issue of specialties, or the specialists in the county. The county is one of the counties with the lowest number of specialists in the region.
And therefore there was a need for guys to go to school for postgraduate. But the county has resorted to release only one doctor who has gone to Cuba for postgraduate, and has denied the 14 other doctors who wanted to go for more meaningful courses. That is that's things which are majorly things like oncology, which is really affecting the residents of the area. So at this meeting we've had with doctors, we've really deliberated on the issues affecting them. And the major issue that affecting doctors here is the being denied opportunity to go to study leave. And we have agreed that since the counties are now denying them something which is a right and is enshrined in the code of regulation and of training, we ask the doctors to go to school as from Monday next week, so that any issues that the county will start, rather than like stopping the salaries, all that, all the crises, will follow up on that. Secondly, if the county does not release guys to go to school in the next 2 weeks, we'll have no any other options but to give them a strike notice so that all the doctors in Laikipia will cease from giving their services until the time that the county will be able to stop being hostile. Because the county government of Laikipia now is forcing doctors to resign in order to go for their further studies, something which is not really ethical.
Mtazamaji, basi kufikia hapa tunatamatisha taarifa za mbiu ya KTN alasiri hii. Taarifa zaidi ni kwenye KTN leo mwendo wa saa 1 jioni hii. Hata hivyo tayari naona wana michezo wameingia katika studio siku hii ya leo kwenye kile kipindi cha Zilizala Viwanjani ambacho kinakuja kwenye muda usiokuwa mrefu, ukiwa na mwanahabari mwenzangu Hassan Juma. Endelea kuwa nasi.